Uliwahi kupandishwa kaburini ukafanya nini?
Nikaoga uchi wa mnyama mwalimu.
Ukaoga. Ukaoga uchi wa mnyama juu ya kaburi.
Juu ya kaburi.
Sasa yule maiti angekuinukia hapo.
Atajua mwenyewe mimi nifanye nini. Mwalimu.
Shika hiyo.
Mm.
Alafu sasa ni usiku wa manane.
Mhm. Mm.
Maji ya baridi natetemeka kama nataka kufa.
Usiku wa manane, maji ya baridi.
Natafuta mali.
Ndio.
Alafu matokeo yake ukapata nini?
Nimevishwa, yani amechukuliwa njiwa. Amefungwa ili mabawa yake hivi. Alafu amekatwa kidole kimoja cha mguu wa kulia. Alafu amemaliza kufungwa, akafungwa kile kikamba. Kwa nikamvaa njiwa kulia, alafu unakwangua ukatoamo kitu.
Mm.
Yamekwanguliwa yale. Imewekwa kucha zangu, damu nimetolewa kidogo, na damu ya yule njiwa imewekwa mule kwenye yale madude. Haya, na kuku aliangaliwa, kuna namna yule mtaalamu alimwangalia kuku na vitu akavitoa kwenye kuku akavichanganya mule, na mchanga na kivuli changu akachukua akaweka, nikavalishwa kushoto, njiwa kulia, uchi wa mnyama, afu nikaoga juu ya kaburi.
Ehe. Mhm. Baada ya hapo mafanikio.
Wapi uyaone wapi? Acha.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Hiyo shughuli inafanywa saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Alafu mafanikio
Na mganga ni mkali kweli yani.
8.
Saa 8 usiku nikapelekwa kwenye hayo makaburi.
Mhm. Aha.
Nimefikishwa pale kwenye makaburi, mganga akasonta tu kaburi lile pale. Kwa chana ili poli nenda pale kaburini.
Mhm.
Haujiulizi mara mbili.
Unaenda.
Usigeuke nyuma kweli, sikugeuka nyuma.
Mhm.
Ukifika pale utavua nguo zote.
Mhm.
Ukimaliza kuvua zote utavaa haya nikavua nikavaa.
Mhm.
Pia huku madunguli tu pia kulia njiwa. Njiwa anahangaika, mimi sina muda naye. Oh. Basi nimemaliza kuoga, nikashika yale madude, nikayapasulia kwenye ile kaburi.
Aha.
Alafu njiwa nikamfungua, nikamrusha, nikamwachia.
Akakwambia?
Akaniambia kwamba mkosi wangu wa kutokufanikiwa umeondolewa.
Mhm.
Kwa kesho yake ni ndagu ya utajiri sasa.
Ndio unaenda kupewa hapo.
Nyie acheni tu, watu hawajatembea. Mwalimu, basi tu yani. Nikaambiwa shughuli inafanyika saa 4 asubuhi jua likichomoza.
Mhm.
Nikapelekwa kwenye poli hilo. Leo na baadhi ya picha nitakuonyesha.
Picha za polini. Labda ndio hilo uliambiwa
Nimepigwa chale mwili mzima, mwalimu, mwili unavuja damu.
Mhm.
Kwani unaelewa?
Mm. Hapo unatafuta mali.
Nampiga picha namtumia blaza, blaza ananiambia da, pole sana mdogo wako. Nikamwambia blaza, kufa kupona. Wewe unatoa pesa za ku fundraise hii issue, mimi najitoa mimi.
Mm. Mhm.
Saa 4 asubuhi. Kwanza tuliamka saa 3. Tukaambia tukatafute maziwa ya ng'ombe ya mgando yale, ili wachekeche watoe nini maziwa, nani mafuta.
Mm.
Wakachekecha, wakatoa mafuta, walipata yale mafuta, kapelekwa porini.
Aha.
Maana ni pori, mganga yuko pori kweli. Kapelekwa porini. Fika porini unavua nguo zote
Juma malizia. Nyama.
kama ulivyozaliwa. Oh. Unabaki na boxer uchi. Fikishwa porini, kavua, unalitazama jua. Si unajua saa 4 jua linakuwa limechomoza halijafika mbali.
Mm.
Akapaka hapa mafuta hayo ya ng'ombe na hapa na hapa na hapa.
Kwenye viganja na usoni. Mhm.
Alafu nanyanyua hivi. Wakawa wanaongea Kisukuma lakini. Alafu anakuambia ikifika muda nitakwambia nini cha kujibu. Nikapandishwa juu ya kigoda. Akapiga ye nani yake sijui ni lugha yake hiyo. Alipofika muda akasema nitakuuliza Mussa, unashuka na nini? Utasema nashuka na mji na utajiri.
Ehe.
Basi nimeshuka tu hivi, amemaliza Mussa unashuka nini? Nikamwambia nashuka na utajiri ya hapo. Ile nimeshuka tu jamaa akapiga kigeregere kuashiria wale nini nimeshinda.
Umeshinda. Mhm.
Basi nilivyorudi tukakaa kama siku mbili hamna kilichoendelea. Siku ya tatu yake akaniambia utaenda, utarudi Katoro. Ukisharudi Katoro kesho asubuhi itanyesha mvua. Kweli ilinyesha.
Aha.
Na hapo nikaona huyu si ndo mwenyewe. Akaniambia utasimama kwenye ile mvua ya kwanza kabisa itakayonyesha asubuhi, alafu yale maji uyakinge. Nikawaza pale nimepanga mwanangu. Majirani wanajua huyu jamaa ni gentleman, alafu ghafla anaona amesimama kwenye mvua hii.
Uko uchi.
Nilisimama asubuhi,
Mhm.
mvua ikanipiga mwanangu. Pale nimetega beseni, maji yanatiririka, nasema hayo hapo. Maliza, akasema nikishamaliza nitatafuta jogoo mwekundu niende naye. Basi nimemaliza kweli, nikakinga yale maji. Asubuhi nikaonana na brother, nikamwambia maji mimi nimepaa, inatakiwa 200,000 ya kupeleka kwa nani?
Nimepata.
Kwa mtaalamu na jogoo.
Kwa mganga. Jamaa akatuma.
Akanipa, si tuko majirani.
Mhm.
Akanipa nikaenda. Nimefika pale, yule jogoo kweli akachinjwa. Alivyochinjwa kile kidude chekundu kile alichokuwa nakisema kikaonekana kwenye jogoo. Akakitoa, ikatengenezwa ndagu, nikatolewa tena, na akasema mvua itanyesha na mtu ambaye namuhifadhi kwa jina, ila yuko hapa hapa Dar es Salaam, ambaye kwenye listi ya watu ambao nilikuwa nategemea wanishike mkono alikuwemo.
Mhm. Na yeye alikuwemo.
Kaambia fulani atakupigia simu. Umeona? Na huyo bwana ana cheo kikubwa sana. Subiri simu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikawa najipigisha simu kwa huyo mtu kumsalimia salimia, nione kama ataongea.
Kimya.
Wapi? Kwanza ndo kwanza kavu kavu, uko wapi? Niko mahakamani.
Mhm.
Kwa nakusalimia sawa. Anakata simu. Mganga kweli au mbona sielewi? Akampigia simu mganga, akamwambia anakuja.
Mhm.
Kitu.
Ehe.
Karudi kwa mganga. Da, niliumia lile jibu alilonipa mwisho.
Unasemaje?
Anambia sasa mimi sio tajiri, mimi nitakupaje utajiri? Alafu kavu, alafu acheki yale. Mimi sio tajiri, nitakupaje utajiri?
Mhm.
Mimi nimekusafisha tu nyota, wewe mengine utajua mbele kwa mbele. Nikamwambia mganga, si nimekupa 500,000? Anakuambia ndio kazi nimefanya. Kwani kupelekwa makaburini nilienda. Haya, hatukukupa ndagu ulinipa. Mvua ikunyesha ilinyesha. Sasa unataka nini kingine?
Mganga Msukuma.
Alafu mwanamama sasa. Nimekasirika mwanangu. Yaani
Hujaidai hela yako.
unadaije hapo ushapiga.
Ehe.
Mungu umeiona kweli imenyesha.
Nikaondoka. Nimekaa kama wiki mbili tukatafuta mganga mwingine. Pata mganga kijana.
Juma nifungulie. Aha.
Mwalimu, hiyo ni non stop unajua?
Mm.
Yani unapumzika wiki mnatafuta mganga mwingine mnaanza safari mpya.
Mhm.
Kapata mganga mwingine. Alikuwa anajiita Uncle Jeff.
Wapi huko?
Yeye wanapatikana sehemu moja inaitwa Kakeneno.
Mhm.
Babake ni mganga mkubwa tu. Wako huko Kakeneno, ni huko huko maeneo ya Geita.
Mhm.
Nimekaa bana. Nikapewa namba. Nilipopewa namba tukampigia. Tuma nauli. Tukatuma 15,000, sehemu ya 5,000. Kafika. Niko stendi. Brother akatoa gari mganga afatwe. Kwa heshima zote.
Mhm.
Akuja kuleta utajiri. Alifika akauliza. Fika pale nikampeleka ghetto yake, unakaa hapa. Wewe ulikuwa unataka nini? Nikamwambia nataka ndagu ya utajiri, kitu kitakachoniletea hela ndani.
Mhm.
Sitaki nyota isafishwe wala chochote kitengenezwe. Mimi nataka kitu kitakacho hela nileta hela ndani ya nyumba.
Leta hela ndani. Mhm. Endelea.
Basi tukapokea mganga, tukamleta nyumbani.
Mhm.
Fika ghetto akaniambia unaishi hapa? Nikamwambia yeye nakaa hapa.
Nataka utajiri gani? Nikasema ndagu kubwa inayoleta utajiri, inayoleta pesa ndani, haijalishi masharti yatakuwa magumu kiasi gani, ila masharti mawili sitayaweza, la kuua na la kutokusaidia watu.
Mhm. Mhm.
Kaambia hayo siyawezi, ila mengine yaliyobaki wewe sema tu, mimi nayaweza. Basi mganga akasemaje, mimi mzee kama wa miaka 70 hivi, 70 75 hivi, kakaa kwenye jua akachangamka, akatoa kuna kibao fulani wanachezesha hivi. Anasema kama sijui huyu kijana atafanikiwa nenda mbele, kibao kinaenda.
Eh,
Kama hatafanikiwa simama. Akienda hivi kinaganda.
anarudisha nyuma.
Akasema mbona kama hii ngoma imekaa unyama hii. Basi akapiga kile kidude, tumemaliza.
Anakuchezeshea kamari.
Akauliza sasa, nyie mnataka utajiri gani?
Mm.
Nikaambia mimi nataka ndagu, haijalishi masharti ni magumu kiasi gani, niko tayari, ila nataka hela. Anaumwa yani
Yeye mwenyewe mgonjwa.
Tukafika pale yani mpaka nikamwambia brother, tumsalimie tu, tumpe hizi zawadi tulizobeba tuondoke, huyu hawezi kutusaidia.
Tuondoke. Mm.
Akaniambia hamna, yani watu wa huku ni konki. Nikamwambia hakuna, hapana mtu hapa, mimi nimezurura bana, huyu hawezi kutusaidia.
Mhm.
Jamaa akainsist, basi tukakubali. Tukalala kwa huyo mzee siku ya kwanza. Tumetaka kuongea naye siku ya akasema ndio kwanza mmefika, mna haraka ya nini?
Mm.
Tutaongea asubuhi. Basi tumefika asubuhi, katoka kwenye sina uganga wangu uliondoka na nini, akatuelezea kilichotokea.
Mm.
Basi akasema ila kuna mganga ambaye nitawaelekeza mwende kwake. Basi tukafunga safari.
Mapangilio sasa mafaili.
Tukazunguka na boda sehemu ya kama lisali moja na dakika 40, poli kwa poli.
Mm.
Tumezunguka tukafika kwa mzee mmoja yuko Murufiti, Kigoma. Tumefika pale tukapelekwa kwa yule mzee anaitwa Adrian. Fika pale kwanza tulivyomuona tu yule mganga, tukaishiwa nguvu.
Mm.
Zunguka Geita hii, mimi ni mganga na miaka 69 ya kuzaliwa mpaka sasa hivi.
Mhm.
Nina miaka 40 ya uganga. Hakuna mganga anayetoa nyoka Geita hii, hayupo.
Mtoto wake kaja.
Hayupo kijana wangu, utaibiwa hela.
Mhm.
Ambia basi sasa mzee, sawa mimi nimekuelewa. Basi mzee akanambia nisubiri, akaingia ndani akavuta 150 akanipa.
Kikakupooza.
Akanambia bana, kwa hasara alizowasababishia na nini, naomba msameni kijana wangu na nini. Basi nimeondoka, akanitumia. Nikamwambia kama wewe ni mwanaume njoo pita Katoro anga hizi na kusubiri.
Mm.
Basi nimemaliza hapo, tukakaa na brother tukakata tamaa. Baadaye tukasikia kuna mganga anaitwa Mama Roda. Yuko Kigoma.
Mm.
Yuko Kigoma.
Mhm.
Kasulu. Kaambia brother, vipi twende? Akaambia kama unaona fresh tembea. Brother akahesabu 300,000. Ta, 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 ta.
Nanda.
Kigoma chuma ikaimba, na sikwenda peke yangu, nikaenda na aliyeniambia huyo mganga.
Mm.
Basi akasema tuanze mchakato.
Mhm.
Sawa, inatakiwa nini? Akasema inatakiwa tupate kitambaa chekundu, inatakiwa tupate wembe moja, alafu inatakiwa tupate kuku wawili.
Mhm.
Baada ya hapo tutatafuta kondoo. Kaambia hayo yote yanawezekana. Basi tukatoka hapo tukaenda tukanunua hao kuku wawili weupe. Tulivyowapata tukaenda kunani?
Ukaenda?
Tukaenda kutafuta hicho kitambaa hicho chekundu.
Mhm.
Basi ingredients zote tukapata. Advertise ya kwanza mganga alionipa wasiwasi akaagiza konyagi kubwa.
Mm.
Konyagi kubwa.
Mhm.
Niko na jamaa yangu pale naye nimwambia bana tuongozane kwenye hii safari ya utajiri.
Mhm.
Blaza ishaniwezesha sasa tuungane, usiwe ni msela wangu. Basi mganga akapiga konyagi, shughuli ikaanza.
Hapo tayari
Kaweka weka mambo yake sawa, kaweka weka, kanipa nipa dawa kadhaa, nikaenda basi tukaenda kupiga msosi. Hapo unamtreat vizuri, kama mfalme.
Mhm.
Nunua msosi mzuri nini kila kitu. Sasa tumepiga ile kazi kama siku mbili, nikaanza sasa kupata mashaka.
Mashaka niliokuwa nayapata, mganga anabadilisha badilisha maneno.
Mm.
Alipofika alisema utaokota kamba. Hiyo kamba utaileta ndani. Ukishaileta ndani ndo nitakwambia nini kinachofuata. Baadaye akabadilisha, hiyo kamba nitakuja, ukija kuiokota tutakuwa wote.
Mhm.
Nikasema mganga kama anataka kuiseti kamba barabarani, yaani aiweke alafu mimi nipite nikutane nayo.
Mm. Mm.
Yeye takiwa hiyo kamba mimi nikutane nayo, yeye akiwa hayupo Katoro, yuko zake huko.
Mhm.
Basi bana, tumeenda tumepiga ile kazi tumemaliza. Akaniambia sasa narudi Jumanne. Basi aliposema narudi Jumanne, kamsubiri. Na hapo nimempa, tulimlipa 150,000. Alisema mimi nahitaji tu nauli, ukishatajirika utaniletea nini? Shukrani. Unawaza yani unaweza kumfanyia vitu vikubwa.
Mhm.
Kumbe ni muhuni tu na yeye anakuja kusaka noti.
Mhm.
Basi mganga akaondoka. Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili akapiga simu. Naomba unitumie 50,000 haraka nina shida nayo.
Mhm.
Akasema sasa mtu mwenyewe anakuja kuniletea hela, kwa nini situme? Blaza naomba 50 hii hapa. Namba ya mganga hiyo, tuma wa 50 ikaenda.
Mhm.
Nimekaa kidogo, siku ya pili mganga kaomba laki. Kwanza kusema maisha.
Kama ana uhakika.
Nikasema kama mganga ana uhakika tutapata hela, kwa nini anaomba hela? Si asubiri nipate, nitampa.
Mhm.
Basi imefika Jumatatu, yeye anatakiwa kuja Jumanne. Mganga akasema sasa leo mvua imenyesha na huku watu wameshaanza kupanda mazao. Nilikuwa naomba unitumie 36,000 ninunue mifuko miwili ya mahindi ya kupanda, alafu unitumie na nauli ili niache watu wanafanya kazi Jumanne nije wewe. Tuma hela 36.
Jumanne ikafika.
Piga simu kwa mganga, simu haipokelewi. Piga simu, piga simu na wewe, mganga amekaza apokei simu. Baadaye akapokea akasema niko njiani, akakata. Nikasema mbona sikuwa nakuja, mawasiliano yalikuwa mazuri. Nikaona hii ni red light tayari. Hapa nishaliwa hela, basi unatulia.
Ehe.
Subiri mganga Jumanne kimya. Usiku akatuma meseji akasema mizimu yangu imesema haiwezi kakupa nyoka, kwa mimi sina cha kukusaidia.
Mhm. Zile za nauli. Mhm.
Nikamwambia hela ya kazi baki nayo, nirudishie nauli zangu na hizo hela za mahindi.
Mm.
Kwa sababu wewe si mizimu imegoma, wewe rudisha changu.
Mm.
Mganga anasema sirudishi, fanya unachoweza.
Mhm.
Akashikwa hasira. Mwalimu, ilikuwa ni saa 4 usiku inaenda saa 5.
Mm.
Anapokaa ni zaidi ya masaa 4 kutoka Katoro.
Ulipo, eh.
Nikakodi pikipiki usiku ule, nimechukia.
Mm.
Washa bike environment, nikasema nakuja, nisubiri huko huko.
Mhm.
Mganga tuma message fupi, njoo.
Mm. Ehe.
Kavuta bike.
Mm.
Nikatembea, nimetembea kama masaa 3 hivi.
Mm.
Nilikuwa nakimbiza pikipiki mwalimu, mshale unaenda hivi unagonga mwisho. Nasema kama nakufa leo sawa, ila huyu mganga huyu siwezi kuibua na waganga wengi hivi. Huyu ndo anakuwa wa mfano. Mara ni kwanza yaani kasema huyu ndo namtolea mfano huyu. Vuta bike nikafika mpaka Kilingeni.
Mhm.
Fika Kilingeni nikamkuta. Sasa nimefika, kumbe babake hakai mbali na kwake, ni maeneo tu jirani.
Mm.
Sasa nilipofika pale nikashindwa kuvuka kile kilinge. Yaani naona kabisa pakupita ni pale, ila sasa naambia kama we ni mwanaume vuka hapo.
Mhm. Mhm.
Nikawaza mimi ndio ni mwanaume kweli, ila kwenye kuvuka hapo wala kama kibarua. Nikaanza kutukana. Tukana, majirani wakaanza kutoka na nini, mzee wake naye akasikia akaja.
Mhm.
Hivi kuja akasema tangu lini Jeff amekuwa mganga? Wewe tangu lini wewe umekuwa mganga wewe kwenye maisha yako yote? Kwa unaponisaidia shughuli za uganga ndo unaenda kutapeli watu mjini.
Mhm.
Kumbe mzee wake sasa ndo.